Kuna brother zangu wanawazimu, kasema nimlete.
Ako wapi?
Yuko pale na mamangu.
Sawa, nitamwombea.
Na kina kitu naomba kuuliza.
Niulize mama.
Tumekuja naye ataombewa, lakini sasa pale nyumbani ndo kuna matatizo. Tutafanya nini? Juu atarudi hapo nyumbani bado. Na hayuko peke yake.
Oh, wewe ni yule mtoto wangu ulikuwa umeketi pale nyuma juzi.
Yeah.
Umefanya vizuri. Umesema nyumbani kuna tatizo. Ehe.
Naam. Sasa tutafanya nini? Juu ataombewa na atarudi pale pale. Alafu hayuko peke yake, pia kuna makazini zangu hizo hali.
Msihame. Nitapiga hiyo roho ya nyumbani nikiwa hapa.
Amen.
Tuko na remote control.
Hatuwezi tukaenda na wewe pale hapo kwetu.
Haja uliza swali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingi wamejua wachungaji wanalipiwanga nauli, wanaenda kuvunja madhabahu. Kumbe wanavunja nyama na sima na wali na pesa ya kutumia. Mtoto wangu, niko na uwezo wa kupiga hiyo roho nikiwa hapa na inaisha ikiwa huko. Umesikia ile kitu nimekwambia, niko na remote control.
Naam.
Nitaiswitch na hapa. Alafu inapigwa na huko na wote wanakombolewa na huko na sisi tuko hapa.
Amen. Shukran.
Nimekupendea kitu kimoja. Uko na maswali genuine na unauliza kutoka moyoni mwako. Ni sawa pastor anaweza kuenda na mtu, ni sawa. Lakini mara nyingi huwa ni tuende kwa Samueli. Amen. Yes, tuende kwa Samueli. Itakusaidia. Wewe.